الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almu'minun ibadallah, naendelea na darsa yetu bitawfiqillahi tabaraka wa taala wa aunihi katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia hapa Sheikh maelezo yake. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema akhadha ala hadhihi 10 sinin, alichukua hii miaka 10 hii akawa analingania watu na kuelezea watu sheria mbalimbali kama tulivyosema hapo, alipotulia Madina ndo aliamrishwa sheria zilizobaki. Kwa hiyo alichukua miaka 10 hii akilingania hiyo. Baadaha, na baada ya miaka 10 hiyo, tufia salawatullahi wasalamuhu alaihi, alikufa sala za Allah na amani na salama ziwe juu yake Mtume saa sallam. Lakini amekufa wa dinuhu baqin, na dini yake imebaki. Wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini, na hii dini yake ambayo la khairan, hakuna khairi yoyote illa dalla al-umma alayhi, ameujulisha umma juu ya khairi hiyo. Wala sharra, na wala hakuna shari illa hadharaha minhu, isipokuwa aliuhadharisha umma huu kutokana na shari hiyo. Wal khairu alladhi dalla alayhi, na khairi ambayo ameijulisha huyu mtume kujulisha huu umma, atauhidu, ni kumpe tauhidi na ni kumpwekesha Allah. Wa jamiu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, na yote yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Wa sharru, na shari alladhi ambayo hadhara minhu, amehadharisha kutokana na shari hiyo, ashirku, shirki, yani kumshirikisha Allah tabaraka taala, hii imehadharisha. Wa jamiu, na yote ma yakrahu Allahu, yale ambayo anayoyachukia Allah, wa yaabaha, na anayakataa kabisa. Baathahu Allahu, amempeleka ye Allah ila nnasi, kuwapeleka kwa watu. Kafan, wote amempeleka ye ila nnasi kafa. Waftaradha Allahu, na amefaradhisha Allah taatahu, kutiiwa yeye, ala jamii thaqalaini, juu ya viumbe wawili aina mbili wote, aljin wal insi, majini na binadamu wote. Allah amefaradhisha kwamba lazima wamtii yeye. Wadalilu, na dalili hayo, qauluhu taala, kauli yake Allah taala aliposema, qul, sema, ya ayuha nnasu, enyi watu nyinyi, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyinyi nyote, yani nimetuma kwenu nyinyi nyote. Na anasema wakisema nasu, maana yake wanakusudia binadamu na majini wanaingia hapo. Kwa hiyo hapo anasema qul ya ayuha nnas, sema waambie enyi watu nyinyi, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyinyi nyote. Al-A'raf, Surat Al-A'raf aya 158. Wa akmala Allahu bihi din, na amekamilisha Allah kwa mtume huyu dini. Wadalilu, na dalili ya kuwa Allah amekamilisha dini, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yangu, dini yenu. Wa atmamtu alaykum, na nimetimiza juu yenu nyinyi neemati, neema zangu. Wa raditu lakum, na nimeridhia kwenu nyinyi alislamu, Uislamu, dina, kwa ndio dini. Maana Uislamu ndio dini ambayo Allah ameiridhia kwetu sisi kuwa iwe dini yetu. Hakuna dini nyingine ambayo Allah ameiridhia zaidi ya Uislamu. Suratul Maida aya ya 3. Wadalilu ala mautihi, na dalili ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, innaka mayitun, hakika yako wewe utakufa, wa innahum mayituna, na wao vile vile ni wenye kufa, watakufa tu. Thumma innakum, kisha hakika yenu nyinyi, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, takhtasimuna, mtakuja kugombana hapo. Surati Zumar Aya 30 mpaka 31. Kauluhu, kauli yake, anasema katika sharhi hapa, anasema kauli yake akhadha ala hadhihi 10 sinin, ay akhadha ay nabii sallallahu alaihi wasallam, yani amechukua Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, miaka 10, baada hijratihi, baada ya kuhama kwake. Falamma akmala Allahu bihi din, zama alipoikamilisha Allah kwake yeye dini, wa atamma bihi neema, na akatimiza kwa sababu ya mtume huyo huyo neema, ala almu'minina, juu ya waumini, ikhtarahu Allahu lijiwarihi, Allah alimchagua yeye kuwa jirani yake, walihaqi birrafiqi al'a, na kwenda kukutana na rafiki aliyokuwa juu, yani Allah, au rafiqi al'a, yani marafiki wa juu, minan nabiyina wasiddiqin, miongoni mwa nabii na wa kweli, wa shuhadai na mashahidi, wa salihina na watu wema. Fabtada bihi, basi alianza kwake yeye huyu mtume almarad, maradhi, salawatullahi wasalamu alayhi, sala na Allah na salamu ziwe juu yake, fi akhiri shahri safar, mwisho wa mwezi wa Safar. Safari ndio mwezi ambao tunasema, anasema mwezi ambao tuko nao hivi sasa. Wa awwalu shahri Rabii al-awwal, na mwanzo wa mwezi wa Rabii al-awwal. Anasema fakharaja ila nnasi, basi aliwatokea watu, asiban rasahu, hali kuwa amekifunga kilemba kichwa chake. Fasaada almimbar, akapanda juu ya mimbar. Fatashahada, akatoa shahada. Wa kana awwalu ma takallama bihi ba'da dhalika an istaghfiru, an istaghfir lishuhadai alladhina qutilu fi Uhudin, thumma qala istaghfar, yani na ilikuwa kauli yake ya mwanzo istaghfiru. Baada ya hapo ani istaghfara, yani aliwatakia msamaha lilladhina lishuhadai, mashahidi, alladhina qutilu fi Uhudin. Thumma qala, kisha akasema, inna abdan min ibadillahi, hakika mja katika waja wa Allah, khairuhu khayyarahu Allahu baina dunya wa baina ma indahu fakhtara ma inda Allah, amemkhiarisha Allah kati ya hii dunia na kati ya yale ambaye yaliyopo mbele ya Allah, basi fakhtara ma inda Allah, basi akachagua yale ambaye yaliyopo kwa Allah. Fafahamaha, basi akafahamu Abu Bakar Siddiq maneno yale, akafahamu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Fabaka, basi akalia. Waqal, na akasema Abu Bakari, bi abi wa ummi nufiduka, yani kwa baba yangu na mama yangu, nufiduka, tutakutolea fidia, bi abaina wa ummahatina, kwa baba zetu na mama zetu, wa abnaina, na watoto wetu, wa anfusina, na nafsi zetu, tutatoa fidia kwa sababu yako wewe ya Rasulullah, wa amwalina, na mali zetu, tuko tayari kutoa fidia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala rislika ya Aba Bakar, akamwambia hapo ulipo ya Abubakar, tulia hapo hapo hivyo hivyo. Thumma qala, kisha akasema inna amina nnasi alayya fi suhbatihi wa malihi wa Abu Bakar, walau kuntu muttakhidha khalilan ghaira rabbi latakhadhtu Aba Bakarin. Anasa akasema inna, anasema inna amana nnasa alayya, hakika walioamini katika watu kwangu mimi, fi suhbatihi, mtu alikuwa wa amani kwangu mimi katika kusuhubiana naye, wa malihi, na mali yake ni Abu Bakari. Walau kuntu muttakhidha khalilan, na lau ningelikuwa mimi mwenye kujifanyia kipenzi, ghaira rabbi, asiyokuwa Mola wangu, latakhadhtu Abubakar, basi ningemfanya Abubakar.
Walakin khullatu lislam wa mawaddatuhu, lakini ni pambo la Uislamu na mapenzi yake katika Uislamu. Wa amara Ababakar, na akamwamrisha Abubakar an yusallia binnas, au asalishe watu, kama kana yaumul ithnain thani ashir. Walamma kana, anasema na akamwamrisha pale Abubakar, akamwamrisha Abubakar, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Abubakar awasalishe watu kutokana na hali yake yeye. Walamma kana yaumul ithnaini thani ashir, na kama ilipokuwa siku ya ithnaini ya Jumatatu, thani ashir mwezi 12 au thalatha ashir au mwezi 13 min shahri Rabiul Awwal, katika shahri Rabiul Awwal, yani mnaita Kiswahili mfungo sita, min sanati alhadiyata ashar, katika mwaka wa 11 min alhijra, hijra, ikhtarahu Allahu lijiwarihi, basi alimchagua Allah kuwa jirani yake, katika ujirani wake akamfisha Allah. Falamma nazala bihi jaala yudkhilu yadahu, yani zama ilipoteremka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani malakul mauti kuja kuchukua roho yake, na yadakhilu jaala yadkhulu yadahu fil ma'i indahu, akawa anaingiza mkono wake katika maji ambayo yalikuwepo kwake yeye, yale maji yalikuwepo kwake amewekewa pale. Wayamsahu wajhahu, na anafuta uso wake. Wayaqulu, na anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kwa haki isipokuwa Allah. Inna lilmauti sakarat, hakika mauti yana uchungu, yana ulevi, yana uchungu sana. Thumma shakhsa basarahu, kisha akainamisha macho yake, nahwa, aliyefunua macho yake, nahwa samai, kuangalia juu mbinguni. Shakhsa maana aliyefunua macho yake akawa anaangalia nahwa samai, anaangalia juu. Waqala, akasema Allahumma fi rafiqil a'la, ewe Allah katika marafiki waliokuwa juu. Anamwambia Allah, ewe Allah, Allahumma fi rafiqil a'la, ewe Allah niweke katika marafiki wa juu kabisa. Fatufia dhalika alyawm, basi akafa siku hiyo. Fatharaba nnasu, basi watu wakasongeka wakachanganyikiwa kabisa. Lidhalika, kwa sababu hiyo. Wa haqqa lahum, na ilikuwa ni haki kwa wao, an yatharibu, wasongeke wachanganyikiwe. Hata jaa Abubakar, mpaka akaja Abubakar radhiallahu anhu. Fasaada almimbari, akapanda mimbar. Fahamida Allah, akamhimidia Allah. Wa athna alayhi, na akamsifia Allah tabaraka taala. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah, fa inna man kana ya'budu Muhammadan, basi hakika yule ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, basi Muhammad amekufa. Waman kana, na yule ambaye aliyekuwa yaabudu Allah, anamwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, yeye yupo hai hafi. Thumma qaraa, kisha akasoma Abubakar, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe, ni mtume, na wamepita kabla yake yeye mitume. Fa afa in mitta, afa in mata, basi ikiwa atakufa, au kutila, au atauliwa, inqalabtum ala aqabikum, je, nyie ndo mtarudi nyuma visigino vyenu, yaani mtarudia katika ukafiri, mtaacha dini? Aliuliza Allah hivyo, na Abubakar akaisoma hii aya Ali Imran aya 144, anasema akaisoma tena, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe yako Muhammad ni mwenye kufa na hakika na wao vile vile watakufa. Surati Zumar ya 30. Fastashhada fashtadda bukau nnas, basi yakawa ukazidi kilio cha watu. Waarifu, na watu wakajua, annahu, hakika yake Mtume saa sallam, kad mata, amefariki. Walijua watu kwamba Mtume saa sallam amefariki. Faghusila salawatullahi wasalamuhu alaihi fi thiyabihi, akakoshwa Mtume saa sallam katika nguo zake, takriman lahu, kwa kumkirimu yeye. Thumma kufina bithalathi athwabi, kisha akatiwa sanda katika nguo tatu, ai lafaif baidhin bayadhin suhuliya, yani nguo manguo ilikuwa ya meupe ya suhuliya. Laisa fiha qamisun, hakuna kanzu, Wala amaman, wala kiremba. Wasalla nnasu alaihi irsalan biduni imaman, wakasali watu kumsalia juu yake irsalan, yani kwa watu kila mtu kivyake tu, manake pasipo imamu. Thumma dafina lailatu arbi'a, kisha akazikwa katika usiku wa arbia, usiku wa Jumatano, baada tammat mubayaati alkhalifa min ba'dihi, baada ya kutimia kubaiwa, yani kupewa mkono wa kumkubali khalifa Abubakar min ba'dihi, baada yake yeye. Fa alaihi min rabbihi afdalu salati wa atamu taslim, basi juu yake mtume kutoka kwa Mola wake afdalu salati wa atamu taslim, bora sala zilizokuwa bora na salamu zenye kutimia juu yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa, bado inaendelea maelezo, lakini darsa yetu itaishia hapa. Tutakuja kuendelea katika maelezo haya haya darsa hii insha Allah taala katika darsa itakayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.